Bana, kile ambacho kilikuwa kimesubiriwa kwa hamu na kila mmoja akiwa hajui nini haswa ambacho kitakuwepo hapa, ninazungumzia kwenye upande wa draw klabu bingwa barani Afrika, na kila timu imeweza kufahamu yani mpinzani ambaye, yani wapinzani ambao wapo kwenye kundi, na hapa ninakwenda kutazama moja kwa moja kwenye upande wa klabu ya Yanga. Yanga wapo kundi gumu kweli kweli, lakini kikubwa utakwenda kufahamu hapa kwamba Yanga wamekaa kundi lipi na timu zinatoka wapi, na nikwambie tu kwamba sio rahisi. Ni jambo ambalo ni shida ukilinganisha na timu ambazo wapo kwenye upande wa klabu ya Simba. Draw imeweza kufanyika hii leo na tumeweza kutazama, lakini hapa ninakwenda sasa kuangazia moja kwa moja kwenye upande wa Group D ambalo ndio Yanga wamewekwa. Wapo na timu ngumu kweli kweli, na kabla sijakwenda hapa kutazama, nikukumbushe tu kwamba hii hapa ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwa Chicharito, karibu tuweze kuangazia hapa kwenye group la Yanga, wapinzani wa Yanga kwenye upande wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa hivi Yanga naweza nikasema tu kwamba wamekutana na vigogo kweli kweli, sio rahisi. Kwa upande wa klabu ya Yanga wamepangiwa kwenye kundi la 4. Sasa kwenye kundi hilo namba 4, wapinzani ambao amepangwa nao kuna Waarabu wawili. Ya maana kwamba Yanga atakwenda nchini Misri, atakwenda nchini Algeria, lakini pia atakwenda nchini Ghana kulingana na ratiba itakavyokuwa. Nakumbuka kwamba mwezi wa 11 ndipo ambapo mechi zitaanza. Sasa kwenye upande wa Group D, kwa upande wa klabu ya Yanga amepangiwa Al Ahly ya pale nchini Misri. Tunafahamu pia kwa namna ambavyo Al Ahly walivyo, tunafahamu namna ambavyo amekuwa na ubora wa hali ya juu, na mara nyingi kwa upande wa Al Ahly ni kama wana bahati hivi na kukutana na timu kutoka Tanzania, maana walikuwa wakipangiwa mara kwa mara Simba, lakini sasa hivi moja kwa moja imepangiwa na Mwarabu. Kwa hiyo kwa upande wao wanakwenda kukutana na timu ambayo tunasema kwamba ina shida kweli kweli. Sasa Al Ahly wapo kwenye kundi moja kutoka pale nchini Misri, lakini pia mpinzani mwingine wa klabu ya Yanga ni CR Belouizdad. CR Belouizdad kutoka pale nchini Algeria. CR Belouizdad ni moja ya timu ambayo imekuwa inakwenda moja mara kwa mara kwenda kwenye hatua ya robo finali. Mara nyingi wamekuwa hawakendi nusu finali, lakini kwenye upande huu wamekuwa wanafaidika zaidi na kwenda kwenye hatua ambayo ya robo finali, ambako Yanga sasa hivi ndiko ambako wanaitafuta. Naweza nikasema kwamba kuna ugumu kweli kweli kulingana na aina ya timu ambazo zilizopo kwenye kundi hili. Lakini pia Yanga wapo kundi moja na Medeama ya pale nchini Ghana. Huyu ndio kidogo ambaye naweza nikasema kwamba wanaendana naye, na kama Yanga wakitaka kufanya vizuri kwenye kundi hilo, basi wahakikishe wanampiga Medeama mechi zote mbili, yani nyumbani na ugenini, ili wawe na alama nzuri zaidi ya kuweza kuwavushisha kwenda kwenye hatua robo finali. Maana kwamba hilo ndio kundi D kwenye upande wa ligi ya mabingwa barani Afrika, kundi la Yanga. Na kundi la Simba tayari video nimeiposti hapa, itazame, utaingia utakwenda kuona namna ambavyo kundi lilivyo.